Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza juu ya mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa na damu. Biblia inasema alikuwa na ugonjwa huo wa kutokwa na nini? Na damu. Na maandiko inasema alipoteza mali nyingi kwa waganga na aliteswa mengi na matabibu. Tuseme wote, alipoteza mali nyingi kwa waganga. Rudia tena, alipoteza na aliteswa mengi na matabibu. Haleluya. Nataka tuzungumze kidogo juu ya jambo hilo wakati tunajipanga kuingia kwenye uponyaji na mafundisho zaidi. Huyu mwanamke Biblia inasimulia habari zake kwamba alikuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu kwa zaidi ya miaka 12. Lakini akiwa mgonjwa hakutulia nyumbani kwake. Alichukua hatua ya kwenda kwa waganga. Waganga walichukua pesa nyingi sana, lakini hakupona. Maandiko hayasemi alilipia matibabu, bali anasema alipoteza mali na fedha. Kupoteza ni kulipa bila faida ya kile ulicholipia, unakuwa umepoteza. Amen. Unapolipa ili upate uponyaji, halafu uponyaji wenyewe hupati, tafsiri yake umepoteza ile fedha uliolipia. Kwa hivyo kama mliwahi kwenda kwa waganga mkalipia matibabu na hamkupata sawasawa na mlivyokuwa mnahitaji, mlipoteza. Kwa hiyo kwa sababu mlipoteza, ndio maana Mungu amewatokea leo ili aweze kurejesha mlivyopoteza. Haleluya. Umeelewa ninachosema? Mnaelewa watoto wa Mungu? Biblia inaongea wazi sana juu ya mambo haya. Lakini chini kidogo pale anasema aliteswa mengi na matabibu. Manake madaktari waliokuwa wanamtibia walimtesaje sasa? Kusema walimtesa au aliteswa mengi ni kusema alipata matibabu lakini hakupona. Ni sawa na mtu daktari anakuandikia sindano 20. Unachoma sindano 20 na baada ya kumaliza dozi ya sindano unakuwa hujapona. Tafsiri yake uliteswa tu. Au unafanyiwa upasuaji, halafu daktari anakuambia tayari nimeondoa uvimbe uliomo ndani yako, halafu baadaye unajikuta kwamba uvimbe bado unao. Tafsiri yake nini? Uliteswa. Ndio maana maandiko yanasema huyu mama aliteswa mengi. Nini kilitokea baadaye? Huyu mwanamke aliona kwamba alimuona Yesu akiwa anahubiri, na alijua miujiza ambayo huwa inatokea kwenye mkutano wa Bwana Yesu. Alisikia kwamba kuna vipofu waliowahi kuona, kuna viziwi waliowahi kusikia. Alikuwa anafahamu jambo hilo. Kwa bahati Yesu alipita kwenye mji ambao yule mwanamke alikuwepo, na makutano walikuwa wengi sana kiasi ambacho asingeweza kumfikia kumweleza shida yake. Yule mama alipogundua hamna jinsi yoyote kumfikia Bwana, Biblia inasema